Machi 5 mwaka 2025, kama mwezi fulani hivi ambao unaenda kiswaga hivi. Machi 5 mwaka 2025. Karibu sana, ni siku ya Jumatano tena. Karibu katika Viwanjani. Mimi ni Saidi Salim Msumi. Kuna mengi sana ambayo tutaenda kuyaangazia katika siku ya leo, lakini uhondo wa ligi kuu ya NBC ukizidi kushika kasi leo hii ni Ken Gold wazee wa Makarasha wakitokea Chunya jijini Mbeya dhidi ya Mashujaa Football Club wazee wa mapigo na mwendo, mchezo ukichezwa katika dimba la Sokoine. Sio mchezo wa kuweza kuukosa kutokana na Ken Gold ikizidi kujipapatua chini. Lakini je, ujio wa Mashujaa Football Club kwa mara ya kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC chini ya kocha Mohamed Abdullah Baresi wataingia kwa kitu gani? Bila kusahau utakwenda kuangazia takwimu muhimu zaidi kuelekea mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ukichezwa siku ya Jumamosi. Haina kipengele, sisi tunakuambia hivyo. Kumbuka hii ni sikukuu ya football kwa hapa nyumbani Tanzania, sio Tanzania pekee bali Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla itakuwa inakwenda kutazama mchezo huu. Nini kitaweza kujiri leo? Tutakwenda kuangazia maeneo muhimu zaidi katika klabu hizi mbili. Ni maeneo gani? Tutakuja kugusia hapo baadaye. TPLB ikiweza kupangia tarehe mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, na yenyewe pia tutakwenda kuangazia taarifa hizo, lakini bila kusahau Samia Women Super Cup 2025 ni rasmi sasa. Yanga Princess watapambana na JKT Tanzania katika mchezo wa fainali. Yapi ni yapi? Simba Queens ikiangukia pua pamoja na Fountain Gate wakiangukia pua, tutakwenda kuangazia hapo, lakini bila kusahau barani Afrika kuna mengi tumekuandalia katika joto la Afrika, bila kusahau katika the pitch. Goalkeeper wa AC Milan Mike Maignan, kocha wake Sergio Conceição anasema kwamba ameongezeka uzito. Ni sababu ya AC Milan kupoteza michezo. Tutakwenda kuangazia hayo, bila kusahau michuano ya Asian Champions League, Al Hilal ikiweza kupokea kichapo hapo jana. Michezo mingine inataraji kuendelea hii leo. Tetesi mbalimbali za usajili na yenyewe tutaziangazia hapo baadaye. Mimi ninayokaribisha naitwa Saidi Salim Msumi, Instagram kupitia van_Msumi, bila kusahau tamati yetu ni majira ya saa 6 kamili za mchana. Humu ndani wachambuzi wangu hivi sasa ni Faraj Mustafa, lakini bila kusahau uwepo wa Rashid Don Hamis, the heavyweight pundit, the only one in Africa, ni mkubwa sana humu ndani kwa ajili ya kuweza kuangazia uchambuzi wetu katika soka letu. Tuko salama?
Bado tuko salama. Si tunasema twajibi. Au ijui twajibi.
Twaib ama Twaib?
Twajibi.
Hatari sana.
Sabaleko twajibi. Au bwana.
Kaka, huu mwezi unakimbia.
Of course unakimbia. Ukiwa mcha Mungu unaona kama unakimbia. Kuna daraja ukiwa nalo unaona mwezi utakimbia kwa sababu unaona mbona kama neema inaondoka. Lakini yani ukiwa kama kina Adriani, kama Michael Johnson Nguli, kina Rukaiya Mbugita, wakina Gift Macha, yani unaona kama mwezi unachelewa. Kwa sababu sio watu ambao wameneemeka. Na huyu bwana ni watu wenye heka heka. Lakini ukiwa mtu wa neema lazima uone vitu vinakimbia.
Kwamba muda unayoyoma sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu, tunavisubiri kwa hamu, mechi ya dabi. Rashid, kuna mechi ya dabi ambayo hutakuja kuisahau, labda kuna kitu ambacho visanga vilitokea nini ukasema hii dabi sitakuja kuisahau.
Hiyo of course ziko nyingi, lakini ya 3-3 ile.
Moja. 3-3. Kwa nini 3-3?
Ya 3-3 da beikosha sana. Kuna hiyo 3-3, alafu kuna 3-3, alafu kuna ya 4-0. Hivi kwa 4-0 ya alifungwa Yanga 4-0.
4-0 mechi ipi?
Way back sana.
Way back nyuma.
Yanga wakafukuza wachezaji wote wale. Wakina Dibili wakaenda Zanzibar huko wapi wapi, yani walifukuzwa timu nzima.
Hiyo tusahau. Ya 3-3, Ya 3-3 kwa nini?
Hizo mbili hizo. 4-0 na 3-3.
Nyingine ya 2-2.
Ya 3-3 kwa nini unaikumbuka?
Ya 2-2, 2-2 niangalia kwenye TV.
Hiyo ya 2-2 ya muda kidogo. Hiyo
Ya 2-2 si ya Mapinduzi Balama?
Sema pina
Achana na hii ya juzi, hiyo ya muda ilichezwa Mwanza. Striker ya Gabrieli, striker Machupa anaanza, Gabrieli yuko bench. Benito mpaka dakika 28 hivi amemzipa sana Machupa. Muda unaenda Machupa hafanyi kitu, ananyanyuliwa Gabrieli aingie. Sasa Benito kipindi kile
Gabriel Mwakyusa.
Benito John.
Benito John kutoka FC ya Arusha. Ana vidread hivi.
Benito.
Anaenda mpaka kwenye touchline.
Alitokea Shinyanga ule.
Kwenye touchline.
Alitokea ile timu ya Shinyanga inaitwaje ile? Biashara.
Kahama. Kahama.
Kama United, ka 82 Rangers.
Biashara.
Biashara 80 kuna 82 Rangers.
Acha tu kuna timu moja kwa Shinyanga Shooting, Shinyanga Shooting au Biashara? Shinyanga Shooting hivyo. Katokea Mwanza, Mwanza Shinyanga, Shinyanga kaenda hivyo.
Bwana Benito anamsindikiza Machupa. Striker hatari, afu anaingia Gabriel. Sasa Gabriel alikuwa ni mtu wa kukaa maeneo tu, mpira uje aweke. Sasa mimi nimeweza kumzuia Machupa, nitamshinda Gabriel. Hajakaa vizuri, inapigwa kimo hii, Gabriel anaweka ndoo. Mechi ile alifunga Gabriel magoli yote mawili, ilisha 2-2 hiyo mechi.
No, okay.
Sawa.
Kwa hiyo bwana wewe ile 3-3.
3-3.
Kwa nini ile 3-3 wewe?
Ile kwanza ile mechi kabla haijaanza kwanza ilikuwa yani kwanza hizo eka eka kwanza. Yani hizo eka eka zangu binafsi za kuingia hapo uwanjani kwa soma sia. 2015 ile.
13. Ile 3-3.
Ile 3-3. Ile 3-3 sio 15.
13.
13
13.
Umeona? Eka eka. Umeona? Kwanza huyo nifika pale bwana kabia na uwanja na mwanangu. Huyo mwanangu, wewe unajua mimi sio timu zangu. Umeona? Nikamwambia wewe. Tena yeye ndo kaambia tuweze tukaangalie boli. Nikamwambia Nikamwambia da, hii mechi bana itakuwa ya upande mmoja.
Tukacheki jambo.
Kwa nini? Nikamwambia hii mechi itakuwa upande mmoja. Umeona? Simba vibonde sana hii mechi. Kwa hiyo watapoteza tu. Twende twende. Umeona bana. Sasa akafika sehemu akawa amewaletea jeuri wa kurungwa. Bana we. Hey. Kwanza mpaka anafika jukwaani, yani yuko taabani.
Mtu kachoka.
Yani analia kwa anaangalia mechi.
Shida nini?
Bana vipi? Umeona? Matokeo sasa yakaenda kwanza mpaka yani ile half time yeye anafurahia. Matokeo, ana enjoy matokeo.
3-0.
Umeona? Mechi imemalizika rafiki yangu. Umeona? Mwamba kutembea hawezi, anza kusikia maumivu yale aliyopigwa mwanzo.
Ya nje yale.
Sio unaelewa? Yaani ulikuwa ni mchezo wenye tafrani tafrani tu, yani vitu vilikuwa vieleweki, lakini ilikuwa ni mechi nzuri kusema kweli. Yaani kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri sana. Ni mechi ambayo huwa nakumbuka vitu vingi, vingine siwezi kuelezea hapa.
Sawa. Hizi ni mechi za dabi. Ukiniambia mechi ambayo naikumbuka Simba na Yanga. Nadhani miongoni mwa game ambayo tulishuhudia game tamu. Sema yenyewe ilikuwa ni ya Kagame. Mechi ya 12 ile ya Samoa.
Samoa, sawa sawa.
Asamoah anafunga bao. Game ilikuwa imeenda mpaka dakika 120 bila bila. Asamoah anapiga header cross ya Rashid Gumbo. Ile game naamini timu zote mbili zilikuwa ziko vizuri sana kipindi kile. Dakika kama katika dakika ile 120, dakika 118 hivi. Kwa hiyo naona ile game, na ile game nadhani ndio ilikuwa game ya kwanza mwenye Kazimoto amesajiliwa kutoka JKT ameenda Simba. Ameanza tu kuingia uwanjani akaumizwa na Juma Seif Kijiko.
Juma Seif, sawa sawa.
Ilikuwa kuna bato pale kati Juma Seif Kijiko pamoja na Mwinyi Kazimoto mwenye Ntula.
Nikumbusha mbali Juma Seif Kijiko.
Umeona eh? Sasa ile
Hii nchi inapitia mengi.
ile game ilikuwa hatari. Na game nyingine ambayo ilichezwa Machi 8 ile ya Emmanuel Arnold Okwi. Okwi
Ya Steve Kulialia.
achana ile 5-0.
Fikiria kama anapiga kulia huko pembeni huko.
Okwi anampiga Ali Mustafa Mtinge. Okwi anakimbia na huku na Mbuyu Twite pembeni huku, kamwangalie Ali Mustafa katoka
Siakumbuka.
Kaiweka
kaipiga.
15.
Ile game ilikuwa kiboko.
Kuna nyingine ya Machupa na Samson Mwamanda 2004.
Ile 1-0.
Matola anapiga mpira mrefu, uwanja wa Uhuru mvua imenyesha ile tope tope, mpira unadondoka tu.
Mvua inanyesha.
Mwamanda kaenda zote, Machupa
Akamfinya.
Alafu kwenye gazeti la Dimba lile
Kaweka 1-2.
Mwana Sport.
Mwana Sport wakamchora, wakaanza kuchora katuni kile.
Mwana Sport. Vikatuni kwamba imeenda hivi, imerudi hivi.
Imeenda hivi, imeenda hivi, imeenda hivi.
Sasa ile nadhani golikipa wa Yanga alikuwa Benjamin Haule kama sosei.
Imeenda hivi. Bana.
Benjamin Haule. Hizi
Hatari hiyo Machupa alikuwa jezi.
Machupa kwa mtu.
mwenyewe aitwa Bottle Boy.
Machupa. Machupa alikuwa hatari kaka.
Sawa bwana, hizi kwa tunaangalia hapa kuhusiana Yupo Sweden pamoja na alikuwa na Shahan, alikuwa na Credo
Yuko zake Sweden sasa hivi au sio?
Credo Mwaipopo.
Mwaipopo, lakini pia yupo na sister alikuwa anacheza netball. Jina limenitoka hapa. Sister moja tamkumbuka. Naye yupo, namuona
Hivi kati ya Simba na Yanga timu gani ishabahatika kuwa na mastrika wa maana?
kwa kipindi gani sasa?
Vipindi vyote.
Sasa unajua kuna misimu ambayo ukisema ukija hapa ndo muda bin Zuberi atakuja na mvula hapa.
Vipindi gani?
Makomrade watakuja. Lakini ukiangalia kuanzia 2000 kuja mpaka hapa 2000 na ngapi hapa? Nafikiri walikopo vizazi vilikuwa vinabadilishana.
Nani hatari?
Kwa sababu ukiangalia Simba kuanzia mwaka 2000 utamtaja Machupa, utamtaja Gabrieli, utamtaja mzee wa Kiminyio Madaraka Suleimani,
Mteze John Lungu,
Kaniki,
Mteze John Lungu, watakuja Joseph Kaniki Golota, hawa
Kaniki, Mohamed Hussein Machinga.
Mohamed Hussein si Yanga.
Si timu zote au unataja Simba peke yake?
Yaani kwa naanza Simba sasa.
Okay.
Unaelewa ile wanaenda nayo Simba, wanaenda nayo Wanatiririka.
Tilika nao.
Kwa hiyo ukifika hapo ukitoka kizazi cha kina Machupa unasogea na kuja wakina Sunzu kidogo naye, lakini
Tilika nao afu niambie nani hatari. Mpaka leo.
Musa Mgosi.
Okwi tunamweka wapi? Mshambuliaji winga?
Okwi.
Okwi ni winga.
Okwi mshambuliaji? Mshambuliaji.
Sasa kwa kizazi hiki hapa mpaka 2010, alafu na kizazi cha kina Yanga. Mimi nadhani tuachie mashabiki. Hiki cha Yanga hiki hapo sasa ndio Mohamed Hussein, Mohamed Hussein
Eti mashabiki tusaidieni. Kati ya Simba na Yanga.
unakuja
Kuanzia mwaka gani umesema?
2000.
Kuanzia 2000.
Au ukitaka ukisema kutoka 2000 huko inawezekana kwa nyuma akina Ambani, wakina Mwalala, tuanzie 2010.
Wote wawepo.
Yaani 2010 mpaka sasa hivi.
Wote
2010 mpaka sasa hivi.
Mastreka hatari timu gani?
Yani ile mastreka, maana unazungumza mastreka.
Mastreka hatari.
Wakina Jerryson Tegete.
Yaani mastreka hatari timu gani?
Maana Tegete naye anazifumania sana nyavu.
Sana. Sana.
Mgosi.
Mgosi.
Mimi Yanga.
Wewe unaona Yanga? Kuanzia 2010 2000.
Yaani hata kuanzia 2000, yaani Yanga Afrika. Yanga wana bahati ya kupata mastreka wa maana. Yanga Afrika.
Samata katoka Simba kaka. Au hajacheza sana?
Samata alikuwa mtoto mdogo kaka. Samata ya Simba si mtoto mdogo sana alikuwa. Au kwa sababu unachukua Samata ya jina alilokuwa nalo. Samata kwa Simba kwa mtoto mdogo tu.
Sita.
Kwa mtoto mdogo tu.
Ukiangalia Ambani, Mwalala,
Boniface Ambani,
Yanga Afrika kaka walikuwa na watu. Na wana watu kweli. Simba kitu pekee ambacho wamebahatika kuwa nacho kwangu mimi. Simba wana bahati kubwa mno ya kuwa na magolikipa bora nchini. Hawajawahi kubahatisha kwenye magolikipa. Ila Yanga mchecheme mchecheme kwa magolikipa. Ila kwa mastreka Yanga Afrika kiboko kaka. Yaani wataruka ruka lakini Yanga Afrika watapata striker mmoja tu. Nchi nzima itainama namna hii. Wewe anzia nyuma kwa way back kwa kumbukumbu za kuanzia huko kote.
Tuachie.
Shuka mpaka chini hapa.
Tuachie.
Kwa sababu unajua hapa katikati hapa alikuwa anatengenezwa Meddie Kagere. Kwenda kuvunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga.
Boko. Tumekumbusha Boko.
We mweke na Boko. Kwani Boko na Simba sikafanya kiasi naye?
Asante.
Boko pamoja na kuwa na top scorer, John Bocco kuwa na top scorer mwaka na nini, top scorer muda wote wa ligi. Lakini kashamaliza msimu kafunga goli moja au kafunga magoli mawili. Si ndivyo bwana?
Haya.
Au sio? Au una hiyo rekodi?
Sawa bwana Rashid Hamisi, yote hizi linapozungumziwa swala zima la dabi ya Kariakoo, basi mjadala wake huwa ni mpana sana. Ndio maana sisi Azam TV tunakwambia hii haina kipengele.
Ila tumekubaliana.
Tuanze katika soka letu kwanza, mjadala huu utafuata.
Sawa bwana, haina kipengele chofanya kwa hivi sasa nilipia 28,000 tu ili mradi kuweza kupata uhondo wa dabi ya Kariakoo. Tuanze kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia, ambapo ligi kuu ya NBC inataraji kuendelea tena hii leo kwa mchezo mmoja kati ya Ken Gold ambao watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Mashujaa Football Club wazee wa mapigo na mwendo katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kumbuka kuelekea katika mchezo huu klabu ya Ken Gold mpaka hivi sasa imekusanya alama 15 ikiwa mkiani mwa msimamo wa ligi kuu, nyuma ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi ambao wao wana alama 16, huku timu zote zikiwa zimecheza michezo 22 mpaka hivi sasa. Kumbuka mchezo uliopita Ken Gold ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya JKT Tanzania, wakati Mashujaa Football Club wakipoteza kwa kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulimuondosha kocha Abdallah Mohamed maarufu kama Baresi. Ni mchezo unakwenda kutupa taswira gani? Ni jana tumeangazia katika press, Jose Mkoko, afisa habari wa kikosi cha Ken Gold, anasema kwamba hii ni mechi yetu ya kuweza kutoka sehemu ambayo tumekaa kwa muda mrefu zaidi, inakwenda kuongeza tension, lakini upande wa pili Mashujaa hali yao sio shwari. Baada ya kumwondosha mwalimu, wamecheza mechi moja ya CRDB ya FA, CRDB Federation Cup, wamepata ushindi wa bao 1-0. Leo tena wanapambana mchezo wa ligi bila kocha mkuu, wanapambana dhidi ya Ken Gold. Ken Gold ambayo ina hamasa kubwa kweli kweli. Rashid Hamis.
Of course lazima wajihamasishe, kwa sababu wasipojihamasisha wanaweza kuifanya kazi ikawa rahisi zaidi kwenye kile ambacho tunajaribu kuwafikiria kwamba wapo au hawapo. Wao ndio wanaotupa sisi matumaini ya kuwaona wao wapo, na wao ndio ambao wanaifanya ligi hii ya NBC msimu huu pengine kuanza kuitathmini na kuona ligi inanoga, yani ni wao, na wao ndio ambao pengine kutokana na trend ya matokeo waliokuwa nayo inawezekana ndio timu ikawa inafuatiliwa zaidi baada ya Simba na Yanga. Timu ambayo itakuwa inafuatiliwa zaidi nafikiri ni Ken Gold kutokana na kile ambacho wanakifanya hivi sasa. So ni timu nzuri, ni timu ambayo tuliwahi kujadili sana hapa kabla ya dirisha dogo, na tuliamini kwamba na kama unakumbuka tulitolea hadi mifano kuhusiana na EF.
Yes.
Yes, kwamba kipindi cha dirisha dogo itategemeana watamleta nani na nani ili kuweza kuona kwamba hii timu wanaweza kuitoa mahala ilipo na kwenda mahala pengine. Calculation ya mahesabu ndio ilikuwa ngumu kutokana na alama ambazo walikuwa wamezikusanya.
Na 6.
Zile alama 6 zilikuwa ni mtihani sana kupiga mahesabu na kuona wapo kwenye ligi au hawapo. Sio, unaelewa? Kwa sababu mechi 15 umevuna alama 6, mechi 16 umevuna alama 6, ilikuwa ni mtihani sana kwa mtu kufikiria kama hii timu inaweza kutoka mahala ilipo na kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kwenye mahesabu yao ya kawaida walihitaji alama 33.
16.
Sio, unaelewa? Yani alama 33 ili ukijumlisha na hizi 6 upate 39 ambazo zinaweza kuwapeleka mahala ambapo wanaweza kucheza playoff au wakasalia, lakini ndio watakuwa ndio ule wa mstari wa mwisho.
Wa mwisho.
Sio, unaelewa? Sasa bahati nzuri wakati hayo mahesabu Ken Gold wanajaribu kuyaishi, wapinzani wao ambao wangewafanya kuwa wanatafakari kila siku hatua moja, na wao pia wakawa hawana matokeo mazuri kwa maana ya Kagera Sugar, kwa maana Tanzania Prisons, Namungo, unaelewa?
Kagera, Tanzania Prisons
Ni timu ambazo ziko hapa karibuni, Fountain Gate, si unaelewa?
kaporomoka kwa kasi sana.
Kwa poromoka kwa kasi sana. Kwa hiyo hizi ndio timu ambazo zikawa zinampa matumaini Ken Gold. Na bahati nzuri Ken Gold toka ameanza duru la pili amekuwa na trendi nzuri ya matokeo, yani anashinda, anasare, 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 anashinda, si unaelewa? Kwa hiyo ni tumaini ambalo unaweza kusema limejengwa na benchi la ufundi, lakini pongezi kubwa ziwaendee uongozi wa Ken Gold ambao wamefanya jitihada kubwa sana kuleta watu wenye high determination na experience ya kutosha. So ndo kitu ambacho unajua mpira wetu bado kuna mahala msumi upo, lakini I'm not sure kama watu wote mnauona hapo ulipo.
Mpira wetu kuna mahala unafika unashangaa watu wenye majina makubwa hata kama uwezo wao umeshuka. Sio, unaelewa? Na ndio maana kuna baadhi ya majina ya wachezaji siwezi kumention kwa sababu wapo kwenye baadhi ya timu. Kimsingi tungekuwa tuna ushindani wa level hiyo, hawa wasingepaswa kucheza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa sababu kuna bado tuna hilo daraja tunatakiwa tulivuke. Yaani kuna timu zikimuona mtu fulani zinamshangaa. Bana, yani mtu anakuwa excited kucheza na huyo mtu. Na kati wewe ulitakiwa kumuonyesha kwamba wewe sasa hivi hutakiwi kuwepo kwenye hili daraja. So unaelewa?
Kwamba muda ushapita tayari.
So muda wako ushaisha. Unaelewa? So kwenye hilo daraja ndio ambalo unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine Ken Gold wananufaika na hiyo hatua. Kuna timu wananufaika nazo na kuna timu zinakuwa zinapata na mishangao. So hiyo hatua ndio ambayo inawafanya Ken Gold walau kujikwamua kwenda hatua nyingine. Lakini ingekuwa ni ule uwezo wa ushindani kwenye level ambayo tunaitamani au kwenye level ambayo tunaizungumza, kuna baadhi ya wachezaji wasingekuwa wanacheza NBCPremierLeague. Na ukitaka kujua hilo, au wachezaji ambao binafsi saumu yangu ili iendelee kuwa halali, sipendi kuwa cheka bwana.
Nakuelewa.
Kwa mesha. Sawa.
Kuwa mention, warudishe kwenye ligi ambazo walitoka, hawawezi kucheza.
Sawa. Faraji, kiumfumo kama kimbinu zaidi, mechi hii tunaenda kuiona kwenye taswira gani, hususan kikosi cha Ken Gold hivi sasa ukikipanga kinajulikana na hata sub za mwalimu ambazo anazozifanya yani unazikalili. Ataingia Daudi Mishamo, ataingia Hija Ugando. Yani hizo ndio sub zake ambazo na zinamlipa.
Yeah.
Ukiangalia Mashujaa na wenyewe mwalimu Abdallah Baresi alikuwa na sabu zake. Sabu zake ilikuwa ni nani? David Richard Ulomi.
Lome.
Yani kwamba akiingia lazima atampatia kitu, sio tofauti na kuanza.
Kwa kitu.
Nafikiri mechi hii Seif Karia atakuwa anarejea sasa baada ya kukosekana kama michezo mitatu kutokana na adhabu yake. Lakini kimbinu zaidi nimeona Balama alirejea michezo miwili iliyopita, nimeona Ngushi michezo miwili iliyopita amerejea. Unaenda kutupa taswira gani kiufundi?
Mimi naamini kwenye ushindani wa mchezo husika, lakini alama ambazo zinahitajika kwa timu zote mbili. Nafikiri kwenye uhitaji, timu zote zina uhitaji wa alama, lakini Ken Gold kwenye uhitaji wanahitaji zaidi hizo alama tatu ili mradi ile kauli ya afisa habari wao itimie kutoka kwenye eneo la mwisho. Maana yake wakipata alama tatu leo watasogea juu wakisubiri mchezo Kagera Sugar dhidi ya Pamba kama atapata matokeo. Lakini ukiangalia katika michezo ya karibuni, duru la pili, Ken Gold wamekuwa bora zaidi. Na ubora unasababishwa na nini? Umesababishwa na wachezaji wengi ambao waliingia kwenye ligi dirisha dogo, lakini sio kuingia tu, na baada ya kupata nafasi kuna kitu wamekiongeza kwenye timu. Ari ya upambanaji ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kwa ujumla unaona namna gani ambavyo timu inapambana. Sasa kwenye kuelekea mchezo huu, Ken Gold wao makadirio yao yatakuwa kwamba tunawaweza Mashujaa, kwa sababu wakirejea nyuma kwenye michezo ambayo Mashujaa mpaka wanamfukuza kocha, maana yake walikuwa Mashujaa hawana matokeo mazuri. Lakini ukiangalia wao michezo yao ya nyuma karibuni, ukitoa sare kuna sehemu walipata ushindi. Wanapata nguvu zaidi ya kusema inawezekana tukapata matokeo. Ndani ya Ken Gold kwenye wachezaji ambao wamekuja direct na kuonyesha umuhimu, nadhani inajulikana kwamba Selebwenzi kuna kitu kikubwa sana amekiongeza kwenye eneo la tatu ya mwisho wa kiwanja. Kwa hiyo kuna wachezaji ukimgusa mmoja mmoja unaangalia mchango wake, namna ambavyo anaweza akaathiri mchezo. Selebwenzi ndio kama sasa hivi wanamtumia kama kioo chao. Inawezekana asifunge lakini akaweka pasi ya goli, Mishamo akafunga ama Chiro akafunga, mchezaji yote akafunga kutokana na position. Lakini namna ambavyo Omari Kapilima timu yake inacheza, kuna nyakati unamuona Steven Dua na Kevin Ondan wanapiga mipira mirefu pembeni, watu wakimbie, Seri anaweza kutokea kulia, wakati mwingine kushoto. Maana yake kupiga mipira mirefu ni moja hapo ya njia ya mbinu ambayo timu inaamua kufika mapema kwa mpinzani, kwa sababu ndio tunapiga pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kitumbukizwa ndani, tumefunga goli, tumerudi. Lakini kwenye namna ambavyo kwenye base ya midfield ambavyo wanacheza Kabaye, Anacheza Kialalasa na Gift.
Kiara.
Unaweza ukaangalia yule midfield yule ambaye alicheza, nadhani alicheza hadi Nkana. Ametoka Lina Konde huyu Kialalasa.
Kiara.
Ukimwangalia namna ambavyo anaweza akaitoa timu kutoka chini, ni mchezaji ambaye anaweza kukokota vizuri mpira. Sasa anakupa faida gani? Anakupa faida ya umiliki wa mpira wakati anatembea nao. Maana kuna ile ya kupasia kupasia twende. Lakini yeye anakupa umiliki akiwa anatoka kwenye box moja kwenda box nyingine, wakati huu wenzake wakikimbia kwenye space aweze kuachia mpira. Ni mzuri sana kwenyewe, sio mtu wa kuachia mpira mara moja kwa sababu ana huo uwezo, tunaita ball carriers, yani ambao wanaweza kuutoa mpira sehemu ya kwanza kwenda ya pili ama ya tatu. Kwa hiyo ni silaha moja wapo ambayo ukiangalia vizuri unaweza sema pia ni mchezaji mmoja wapo ambaye amekuja kubadilisha taswira nzima kwenye base ya midfield. Lakini pia Mishamo sasa hivi acheze, anaanza Chirwa. Kwa nini? Experience. Lakini pia Chirwa ni mchezaji mshambuliaji ambaye center backs hawapi ule uhuru muda mwingi. Kwa hiyo ni yule mtu yani zile contacts yeye, yani ambazo sasa akifanya vile unaweka shinikizo.
Wa kugongana sana. Yes.
Ukiweka shinikizo inawezekana defender akakosea, mchezaji ambaye anakimbia nyuma ya Chirwa akaokota mpira akanufaika nao. Kwa hiyo unaona kabisa kutakuwa kuna mpishano. Lakini bado naamini Ken Gold wataingia na taswira kwamba tuna uhalali zaidi ya kupata alama tatu kwa sababu kwanza tuko nyumbani, lakini pia wakifikiria namna gani wakipata alama tatu watatoka eneo la mwisho kwenda nafasi ya 15 ambao yupo Kagera.
Sawa, ni mechi ambayo kiukweli sio kuikosa kuweza kuitazama na kuifuatilia, ambayo itakuwa mbashara kupitia Azam Sports 1 HD. Lakini kubwa zaidi ukiachana na taarifa hiyo ya kuhusiana na mchezo kati ya Mashujaa Football Club dhidi ya kikosi cha Ken Gold jana, kwa kidogo sana Kaseja amepewa Kagera Sugar na Super Nkurukumbi. Kaseja sasa ni kocha mkuu wa
Watakutingisha somu yangu. Ushakuona.
Umesema?
Wanataka
Anataka kutingisha somu yangu. Ushamuona?
Kwani kusema si tunampongeza Kaseja?
Hapana. Of course nampongeza Kaseja. Ni hatua kubwa, yes.
Tunampongeza Kaseja. Ni hatua kubwa. Kwa mara ya kwanza ndo anakuwa kocha mkuu
kocha mkuu
Yeah.
ndani ya timu ya ligi kuu.
Kaseja, Omar Kapilima, Kali Ongala.
Omari sio kocha mkuu. Au kocha mkuu kwa sababu yule kocha yupo juu.
Alikuwa kocha mkuu. Kocha yule ni kocha mkuu, kwa sababu yule kocha mkuu akaje juu.
yule kocha
Sawa.
Yule mshabiki tu.
Kapili. Sawa.
Akishakaa kwa mshabiki, kocha mkuu yule pale atoa maelekezo. Mengine hayo achie. Au kwa sasa alafu Awazi,
Kaka ni yake.
Manichi.
Manish.
Manishi, Mohamed Muya, Muya anakuwa kwenye group. Yaani lengo langu ni kwamba wachezaji ambao walikuwepo hii miaka ya 90 hapa 2000, umeelewa? Yaani kurudi kwenye timu kama managers, umeelewa? Ni kitu ambacho kinatia raha, si ndio? Kuona kwamba okay, mlicheza sasa mnakuja kuapply kilichokuwa bora zaidi. Tuone. Binafsi nampongeza Juma Kaseja kuwa kocha wa Kagera Sugar. Ni mfupa mgumu sana Juma Kaseja kapewa, lakini kutuonyesha kwamba yeye anastahili, anatakiwa kuwatoa Kagera pale walipo na kuendelea kuwabakisha kwenye, kwa sababu Kagera Sugar hawana lengo lolote msimu huu zaidi tu ya kuibakisha Kagera Sugar kwenye ligi kuu.
Sawa. Basi tumtakie kila la heri Bwana Juma Kaseja. Tuko naye hapa kwenye ulama, shehe wangu kabisa.
Ulama shekhe.
Kuna msikiti wetu mmoja Mamaga kwa tuna swali sana. Kwa tukitoka ima tutapiga sana story na nini na kadhalika. Sawa, tuelekee kwanza jijini Arusha, ambapo Yanga Princess na JKT Queens zimetinga hatua ya fainali ya michuano ya Samia Women's Cup 2025 baada ya mchezo wa kwanza hapo jana Yanga kufuzu baada ya kuchomoka na ushindi wa mabao 7 dhidi ya Fountain Gate Princess, huku JKT Queens ikiilaza Simba Queens kwa kichapo cha bao 1-0, mechi zote zikichezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mchezo wa fainali ya michuano ya Samia Women's Super Cup utachezwa Machi 6 katika uwanja wa Aga Khan uliopo Ngaramtoni jijini Arusha, ukitanguliwa na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu kati ya Fountain Gate Princess na Simba Queens. Mwenzetu Ramadhani Mvungi anayo taarifa zaidi.
Baada ya michezo hii nimepata fursa ya kuzungumza na wakufunzi wa timu zote ambazo zimeshiriki katika mashindano haya kupata kusikia kutoka kwao wameyatazamaje, lakini vile vile wadau wa soka nao wametoa ya moyoni Kwa namna ambavyo wameshuhudia timu za wanawake ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kufika jijini Arusha kuelekea katika kilele cha siku ya wanawake duniani.
Mimi nafikiri tulikuwa tumejiandaa vizuri na tuliwazungumza na wachezaji kuwapa umuhimu wa hizi mechi ambazo tunacheza, kwa maana Samia Cup ni mechi ambazo zinatuimarisha kwa sababu bado tupo kwenye ligi. Nafikiri vijana wamefanya kile ambacho tumewaelekeza na tumeweza kushinda goli nyingi. Kwa hiyo tunashukuru, nafikiri ni wakati sasa kuyaacha ambayo ametokea, tukajiandae kwa ajili ya fainali.
Tulikuwa tunacheza kama kwa zamu, lakini concentration kwetu ilipotea kwa sababu tulivyoanza tulikuwa tuna mpango mzuri wa kukaba pamoja na kushambulia pamoja. Tulivyopoteza hiyo, wenzetu wakaanza kuwa free.
Kikweli wachezaji wamefuata maelekezo kwa 90%, lakini niwapongeze kwa kweli, wamefanya kazi yao nzuri kabisa. Lakini pia Simba sio timu mbaya, ni timu nzuri, wajipange, wahakikishe wanapata kwa mshindi wa tatu. Ni kweli Yanga Princess nimewaona ni mechi ngumu pia, lakini kubwa ni kujipanga na kuwatengenezea mazingira wachezaji wangu kufuata maelekezo, kuhakikisha anakuja kuwa bingwa.
Well, JKT were attacking on the flanks and they made good use of their set pieces, which it paid for them. And then we were not clinical at the finishing. So that was what caused us. So we'll go back and then we'll do our corrections.
Kaona sio vyema niende nyumbani bila kupitia kuangalia mechi za wanawake zinazoendelea hapa. Kwa kweli nimefurahia. Ni fursa ya kipekee sana kwa mkoa wetu wa Arusha na ni mara yangu ya kwanza kushuhudia mechi za wanawake live. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Hata mimi tu nimetamani ningekuwa mdogo, nirudi nikaanze chini ili nije niwe na mimi mchezaji, kwa sababu kwa kweli ukikaa ukiangalia kuna vibe lake. So wazazi wasapotini watoto wa kike na vijana ambao wanapenda kujihusisha na mpira ili waweze kushiriki michezo na waweze kutimiza ndoto zao.
Baada ya matokeo haya, JKT Queens wanatarajia kuungana na kikosi cha Yanga Princess katika fainali itakayopigwa Machi 6 mwaka 2025 hapa hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Shukrani sana Ramadhani Mvungi kwa kutupatia taarifa hiyo hapo. Lakini kama ilivyokuwa viwanjani, lakini uhondo wote haina kipengele ni kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Machi 8 mwaka 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni kitu cha kujivunia sana, na wakati huu tunaungana na Karim Boimanda kutoka Bodi ya Ligi. Ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ama afisa habari wa Bodi ya Ligi?
Mkuu wa kitengo.
Boimanda. Mara mwisho wa siku sasa
Mkuu wa kitengo kaka.
Mkuu wa kitengo.
Mkuu wa kitengo. Afisa habari ni Christina Mwagala, Jose Mukoko, mwanangu Moses William. Huyu mkuu wa kitengo, mtu kavaa suti kama kaka, umefunga kaka?
Nimefunga. Nimefunga sha.
Umefunga eh?
Mshabiki mkubwa sana wa Madrid bwana.
Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kufanya somo yako iwe na kheri.
Amina inshallah.
Boimanda vipi?
Safi kaka, mambo vipi?
Safi, tuko vizuri.
Niko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Haina kipengele kaka.
Haina kipengele.
Haina kipengele.
Amependeza kaka.
Asante sana.
Kwanza Rashid, acha kudalilia. Rashid, acha kudalilia.
Uislamu unataka mambo haya. Mtu akipendeza mwambie kapendeza sha.
Sawa kabisa. Mashaallah. Mashaallah. Karim, mambo yanakwendaje kwanza?
Mambo yanakwenda, tunaendelea vizuri na maandalizi ya dabi ya Kariakoo Machi 8 mwaka huu 2025. Na of course tulianza muda mrefu, lakini tuko kwenye hatua za mwisho mwisho, na kwa maana ya asilimia za maandalizi tuko kwenye asilimia za juu sana. Kuna vitu tu ambavyo huwezi kuvikamilisha some days before match day au even some hours before kick off, si ndio? Lakini vile ambavyo vinaweza kukamilishwa siku kadhaa kabla, vyote vimekamilishwa na tuko vizuri.
Yes, hii ni jambo la kujivunia, maana Watanzania tunachosubiri kipigwe katika mazingira safi, salama, na mchezo umalizike, maisha yaendelee baada ya dabi. Kuna surprise?
Yeah, of course nilikuja hapa kwa ajili ya kueleza kwa sababu naamini kupitia Azam TV Wadau wa ligi kuu ya NBC, wadau wa Kariakoo Derby wanakuwa karibu sana na sisi. Kwa hiyo kupitia hapa ndipo tunapoweza kufikisha taarifa nyingi. Nilikuja hapa kwa ajili ya kuwaeleza maandalizi yetu yanavyoendelea ama yalipofikia.
Ndio.
Lakini nikiwa njiani nikatumiwa ujumbe ambao nikasema sasa si vibaya nao huu nikiuvunja hapa hapa.
Sawa.
Sio, ni ujumbe ambao unasubiriwa sana na yani nimetumiwa, ndo ninao hapa.
Tupatie madi Watanzania waweze kujua.
Ujumbe huu bwana ni wa kutoka kamati ya waamuzi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na ni kuhusiana na waamuzi walioteuliwa kusimamia mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club.
Wa Simba na Yanga. Hivi ni Simba ni Yanga?
Yes.
Okay.
Ambao utakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1:15 usiku wa Machi 8, Jumamosi hii.
Ndio.
Umeleta ujumbe wa
Kamati ya waamuzi.
Sawa, sasa tuendelee.
Unataja kama unatoa tuzo kaka.
Mwamuzi wakati wa mchezo huu ni
Tungeanza na fourth official kwanza. Afu ndo wa kwanza.
Wa mwisho. Wa mwisho.
sawa.
Tuanze na fourth official.
Ndio maana namwambia Boimanda, ndio maana namwambia ataje kama
Sawa, hapa sasa naongozwa, hapa naongozwa.
Au
anatoa tuzo.
Nianzie chini.
Anzia chini kaka.
mechi commissioner tunaanza tunapambana.
Sawa, sawa. Match commissioner ni Salim Singano. Huyu ni mwenzetu kutoka Tanga.
Kwa sababu leo tarehe ngapi?
5 leo.
Tarehe 5.
Tarehe 5 leo. Kwa hiyo kumebakiza siku ngapi?
Yes. Siku tatu. Mbili za kuishi, moja
Boimanda kaja na breaking news.
Ananikatisha hii taarifa nyeti sana alafu ananikatisha katisha.
sawa. Twende, mimi nakulinda.
Naomba unilinde.
Sawa.
Match commissioner ni Salim Singano kutoka Tanga. Fourth official ama mwamuzi wa akiba ni Amina Kiando kutoka Morogoro.
Okay.
Mwamuzi msaidizi namba 2, umeniambia nianzie chini. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni ndugu Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Mwamuzi msaidizi namba 1 ni ndugu Mohamed Mkono kutoka Tanga, na mwamuzi wa kati ni ndugu Ahmed Arajiga kutoka Manyara.
Asante. Rashid Hamis, safu ya
Kwani kuna uliolitarajia kaka? Tofauti na anaosema mkuu wa kitengo, mkuu wa idara ya habari ya bodi ya ligi.
Kwenye nini?
Naomba uendelee kunilinda.
Kwenye majina.
Naomba uendelee kunilinda.
Kwenye majina. So,
Mimi kwanza nimefurahi majina kutoka mapema na watu wote ambao wamekuwa mention hapo ni wamekuwa bora kusema kweli, ni marefari bora na mengine ni ya kawaida sana. Mi huwa napenda kudeclare kusema kweli, the best referee in Tanzania ni Arajiga pamoja na Mkono.
Kwa hiyo Arajiga anasaidiwa na Mohamed Mkono na Kasimu Mpanga,
Yes, na hii
Kasimu Mpanga.
Amina Kiando.
nafikiri hii sio set ambayo wewe kufanya vizuri last season. Si ndio hii set iliyofanya vizuri? Nafikiri
Sawa, Rashid tarejea.
Naomba nitaje maafisa wengine wa mchezo ambao
Ndio.
utanikosoa kama nimekosea.
watashiriki.
Sawa.
Sahihi kabisa.
Niko sahihi?
Tutakosoana baadaye.
Tutakuja baadaye, sawa.
Aya, sawa.
Sawa. Referee assessor ni Sudi Abdi kutoka Arusha. General Coordinator ni Baraka Kizuguto kutoka Dar es Salaam. Assistant General Coordinator ni Jonas Kiwia kutoka Dar es Salaam. Media Officer ni Karim Boimanda kutokea Dar es Salaam. Protocol Officer ni Fatma Abdalla kutoka Dar es Salaam. Officer for Marketing ni Jerry Temu kutoka Dar es Salaam. Kumradhi. Match doctor ni Dr. Manfred Limbanga kutoka Dar es Salaam. Security Officer ni ASP Hashim Abdalla kutoka Dar es Salaam na Center Supervisor ni Ramadhani Misiru kutoka Dar es Salaam.
Hapo Boimanda, hebu ipige flow yote sasa. Yani kwa uanze mwanzo kabisa.
Nianze mwanzo sasa bila kufuata mtiririko wa tuzo. Ya match commissioner ni Salim Singano kutoka Tanga.
Yes, kwanza mwanzo. Yeah.
Mwamuzi wa kati ama referee ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Assistant referee nambari 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga. Assistant referee nambari 2 ni Kasim Panga kutoka Dar es Salaam. Fourth official ni Amina Kiando kutoka Morogoro. Referee assessor ni Sudi Abdi kutoka Arusha. General Coordinator ni Baraka Kizuguto kutoka Dar es Salaam. Assistant General Coordinator ni Jonas Kiwia kutoka Dar es Salaam. Media Officer ni Karim Boimanda kutoka Dar es Salaam. Protocol Officer ni Fatima Abdalla kutoka Dar es Salaam. Officer for Marketing ni Jerry Tem kutoka Dar es Salaam. Protocol Officer, oh sorry, Match Doctor ni Manfred Limbanga kutoka Dar es Salaam. Security Officer ni ASP Ashmu Abdalla kutoka Dodoma na Center Supervisor ni Ramadhan Nisiru kutoka Dar es Salaam.
Sawa. Rashid, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na set bora kwa sababu hawa waamuzi ambao wametangazwa ni waamuzi wetu bora.
Yeah.
Labda kabla Rashid hajazungumza, nizungumze kitu kimoja kwamba wakati tunaelekea mwishoni mwa msimu na wakati tunapoelekea michezo mikubwa, kwa maana hakuna namna unaweza ukashindwa kuutaja mchezo huu dabi ya Kariakoo kama mchezo ambao una hadhi ya kipekee. Ni mchezo ambao unahusisha watu wengi sana. Kwa hiyo hata maandalizi yake yamekuwa ya aina yake. Ni mchezo ambao pia unafuatiliwa na watu wengi.
Yeah, of course.
Hata wenzetu wa CAF wamekuwa wakiutazama kwa namna yake.
Yeah. Yeah.
Kama ambavyo TFF inaweza ikatoa maoni kuhusiana na waamuzi wa mchezo wa ligi ya mkoa wa Dar es Salaam labda fainali, kamati ya waamuzi ya TFF ikasema kwa sisi tunavyoona hapo ukiwa hivi itakuwa vizuri.
Yeah.
Basi hata CAF kwenye michezo mikubwa ya aina hii na wao wamekuwa wakituma maoni yao. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mchezo huu ni mkubwa.
Unafuatiliwa.
Kwa hiyo unapoendea mchezo wa aina hii ni lazima uhakikishe maafisa wa mchezo wanaosimamia huu mchezo wawe ambao wamefanya vizuri katika msimu husika.
Nyota 5.
Si wa kujaribu, ni wale ambao unajiridhisha kwa 100% wamefanya vizuri katika msimu husika, ndio ambao wanapewa majukumu ya kusimamia aidha michezo ya aina hii ama michezo ambayo iko mwishoni mwa msimu, ambayo kwa hakika sote tunafahamu inakuwa na pressure kubwa. Pressure ile kubwa inazaa ushindani mkubwa, na ushindani mkubwa usiposimamiwa vema unazaa vitu vya hovyo. Kwa hiyo ni muhimu kwetu kusimamia namna ambavyo ushindani ule unakwenda kuzaa burudani tu viwanjani na kuendelea kuipa hadhi ligi kuu ya NBC, ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Yeah, of course.
Sawa.
Mashallah.
Rashid, uko unachangia hapo kuhusiana na waamuzi seti yetu?
Yeah, nilikuwa nafikiri nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu hii seti kwamba hii sio seti ambayo msimu uliopita ilipata tuzo ya seti bora.
Okay.
Naelewa. Sasa nikamwambia Boimanda atanirekebisha kama sivyo ndivyo.
Okay.
Umeelewa? Lakini for me kusema kweli, popote napomuona Arajiga kasimama, huwa ninafurahi. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye naamini amejirekebisha kutokea mbali sana. Unaelewa? Kwa sababu ni Arajiga huyu ambaye alitoka kufungiwa karudi mpaka alipofika hapa. Sio kwa bahati mbaya kusema ule ukweli. Mimi binafsi na appreciate sana kazi yake. Mohamed Mkono pia kwenye upande ule kama msaidizi,
Kasimu Mpanga juu.
Kasim Mpanga, unaelewa. Na kuna mdada mmoja huwa nampendaga pendaga sana wa Iringa nafikiri yule.
Glory Tesha wa Tanga.
Ni Tesha.
Tesha wa Tanga.
Tesha ni wa Dar es Salaam.
Yuko Iringa.
Iringa.
Nafikiri mwisho mwisho naye kama, lakini alikuwa ni mmoja kati ya best second referees.
Janet Balama.
Balama Janet, Janet, yes.
Janet Balama.
Lakini hawa ambao wameteuliwa mimi naamini wataweza kututendea haki kwa sababu tena bora Boimanda umekuja na pengine ili ni la kwangu binafsi Sio as a panel ya viwanjani. Mimi ninakerekwa kweli kusema kweli na baadhi ya waamuzi ambao wamekuwa wakichezesha michezo ya ligi kuu mfululizo mpaka tulipofika hapa. Kumekuwa na makosa ambayo tumekuwa tukiapa jina makosa ya kibinadamu, lakini kuna mahala inafika yamekuwa ni back to back, mechi kwa mechi, mechi kwa mechi. Mimi nafikiri kwa maoni yangu tunasema nyinyi ndo mnasimamia hii bidhaa. Ni bidhaa kubwa sana kwa sasa hivi, kama ambavyo wanasema CAF wanaisimamia, wanatufuatilia. Basi jaribuni kuzungumza nao kuonyesha kwamba kuna dosari wanaiweka kwenye hii bidhaa adimu. Kusema kweli watu wanakwazika, na bahati mbaya wao hawapati nafasi popote kujielezea Na makocha wenyewe wamebanwa kuelezea hisia ambazo zinakuwa zinakutana nazo. Kwa kweli wanawaumiza, wanatuumiza sisi mashabiki ambao tunafuatilia. Nafikiri kwenye kile ambacho hiki kinaendelea, Boimanda kwa namna moja ama nyingine, chukua ujumbe kutoka kwangu. Watu wanakelekwa na sisi ndo tunawasemea watu. Pengine namna ambayo utaifikisha, labda kama nimefikisha namna message vibaya, niwie radhi, wewe utaifikisha kwenye lugha nzuri zaidi kuliko niloisema mimi.
Sawa Rashid.
Lakini
Nimefurahi Rashidi, umesema wao hawana nafasi ya kujielezea. Na ndio kanuni zote zinazozuia wadau kuwazungumzia waamuzi kwenye vyombo vya habari, msingi wake ni wao hawana nafasi ya kujielezea. So masuala yote yanahusisha waamuzi yamekuwa yakiwa communicated na taasisi inayosimamia na kuendesha ligi pamoja na shirikisho, na yote yanasoviwa huko. Kwa hiyo hata mimi hapa leo nimekuja kuwatangaza tu waamuzi watakaochezesha mchezo, lakini sijaja kuwajadili
Waamuzi.
Of course hatuwezi.
waamuzi na viwango vyao.
Boimanda, matayarisho kwa ujumla wake, wito kwa Watanzania, lipi la kuambia?
Tume kama nilivyotangulia kusema kabla sijatangaza jopo lile la maafisa ambao watasimamia huu mchezo, nimesema tunaendelea vizuri, tuko kwenye hatua nzuri, lakini wito wetu kwa Watanzania ni kwamba mchezo ule umewekwa uanze kuanzia majira ya saa 1:15, tukiamini kwamba wale wenzetu Waislamu ambao watakuwa ambao wako kwenye mfungo watakuwa wameshafuturu, lakini kuna namna ambavyo tunatengeneza mazingira ya kuhakikisha ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kunakuwa na huduma hiyo ya kupata futari. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kusubiri futari nyumbani halafu ndipo uende uwanjani.
Uwanjani.
Tunafahamu hii michezo inakuwa na pressure kubwa, watu wanahitajika kuingia uwanjani mapema kwa sababu ya masuala ya kiusalama. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote wafike uwanjani kwa wingi, waingie uwanjani mapema. Huduma mbalimbali zikiwemo kupata hiyo futari zitapatikana ndani ya uwanja, na bila shaka yote basi dakika chache baada ya kupata futari watu watarejea kwenye viti vyao kusubiri burudani inayopatikana kwenye dabi ya Kariakoo ambayo kwa hakika this time around haina kipengele, na kwamba watu wasubiri kuona burudani pale.
Nisipokuuliza hili swali inaonyesha kwamba watu wengi sana wataniuliza, bwana Msuya hajauliza hichi kitu. Kuna mafunzo ya VAR yanaendelea hapa nchini na watu wengi wakopo na wadau walikuwa wanazungumzia kama VAR ingeweza kutumika katika mechi hii kubwa. Bodi, mlipokea maombi haya ama mmesikia taarifa hizi?
Yeah, of course ulishatolewa ufafanuzi tayari. Tanzania tuna vifaa hapa vya VAR. Ndio, tunavyo kutoka kwa mdhamini wetu mwenye haki za matangazo ya runinga Azam Media Limited.
Yeah.
Tunavyo kutoka CAF ambavyo ndivyo vinatumika kwa mafunzo, lakini havijaanza kutumika kwa sababu moja, ambayo sababu yenyewe ni kwamba bado mafunzo hayajakamilika. Mafunzo ya maofisa ambao watasimamia hivyo vifaa. Kwa hiyo ukishamaliza mafunzo ndipo linakuja swala la kupewa sasa kibali ama leseni ya kuanza kutumia VAR kwenye michezo ya ligi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hakuna chochote kimefanyika kuhusiana na matumizi ya VAR kwenye mchezo huu wa dabi, kwa sababu bado hatujapata TFF hawajapata hicho kibali ambacho wao watatuelekeza sisi kwamba sasa tuko tayari, wanaotakiwa kufanyia mafunzo wameshakamilisha mafunzo yao na wamefuzu, na kwamba sasa tuna uwezo wa kwenda kuanza kutumia VAR kwa ajili ya kupunguza makosa ya waamuzi.
Ligi yetu inakimbizana mwishoni, ushindani umekuwa mkubwa sana. Neno kutoka bodi ya ligi kuhusiana na kile kinachoendelea.
Kuna pande mbili. Ni kweli tunakwenda ukingoni, ushindani umekuwa mkubwa. Upande mmoja wa wadau ambao wanapaswa kushiriki kamilifu katika kuhakikisha tunamaliza vema, na huo ushindani hautuletei mazao mabaya, ni klabu zetu shiriki zinazoshiriki ligi. Nikizungumzia klabu natamani niwajumuishe na mashabiki wao, viongozi, wachezaji, technical staff, mashabiki wote wao kwenye kundi moja la klabu zetu. Wao wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanafuata na kutekeleza masharti yote yaliyoainishwa kwenye kanuni za ligi. Ukishafuata na kutekeleza yale masharti, kila kitu kinakwenda sawa. Lakini kwa upande wetu sisi kama waendeshaji na wasimamizi tuna jukumu kwa upande mwingine la kuhakikisha kanuni zinafuatwa, lakini pia tunasimamia michezo hii ya ligi kwa kufuata misingi hiyo ya kanuni. Muunganiko wa pande hizi mbili utakwenda kutusaidia kupata michezo bora ambayo itakwenda kuzaa ligi bora. Lakini ubora huu tunatarajia Utakwenda kutangazwa vizuri na wadau wetu wakubwa ambao ni wanahabari na vyombo vya habari.
Hakika.
Tunaamini wao wakijikita katika kutangaza mazuri yetu na si kukaa kimya kwa mazuri yetu, kusubiri kupaza sauti kwa mabaya, basi tutasonga mbele. Kwa hakika Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kama wasimamizi na waendeshaji tumekuwa wazi sana kwa maana ya kupokea maoni ya aina zote, lakini tunaamini wanahabari wana nafasi kubwa, wachambuzi akina Rashidi wana nafasi kubwa ya kutumia muda mwingi, kwa sababu mazuri pia tunayo mengi sana kwa maana ya ligi, sio bodi ya ligi, kwa maana ya ligi. Ligi nikizungumza ligi ni wadau wote wakiwemo wenyewe wanahabari na vyombo vya habari. Kwa maana ya ligi ina mambo mengi sana mazuri ambayo inawezekana kwa kiasi kikubwa hayapewi nafasi ya kujadiliwa kwa muda mrefu. Tumekuwa tukitumia muda mwingi sana kusubiri makosa, hata hao waamuzi wanaozungumzwa. Kuna michezo asilimia kubwa inakamilika vizuri bila shida yoyote, lakini si michezo ambayo inajadiliwa, si jambo ambalo linazungumzwa, ila linachokuja kuzungumzwa ni zile asilimia chache za makosa ambayo hayapatikani Tanzania tu, yanapatikana dunia nzima, na hata huko kwa wenzetu ambako tayari wanatumia VAR, tayari bado wanalalamikia. Yaani mwamuzi anakosea, anakwenda kwenye VAR, anafanya maamuzi na bado watu wanaona amekosea.
Karim, nikushukuru sana.
Asante sana.
Najua vikao ni vingi sana kwa kuelekea game hii, ukubwa wake na nilia yake phenomena kabisa, ndio kutangaza Tanzania kwa ujumla wake.
Vingi sana kwa kweli.
Shukrani sana.
Mi bwana nimpongeze Karim Boimanda.
Asante sana.
Unafanya kazi nzuri sana.
Asante sana, asante sana.
Kabisa.
Nashukuru.
Katika wakuu wa idara unafanya kazi nzuri kaka.
Ndio. Nashukuru.
Na unajua mimi sio mnafiki.
Wewe sio mnafiki. Nashukuru.
Unafanya kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Shukrani sana kwa Karim Boimanda ambaye tunaagana naye kwa wakati huu hapa kwa ajili ya baada ya kutupatia exclusive ambayo seti ya waamuzi ambayo imewekwa hadharani hapa, ambapo kumbuka mwamuzi wakati ni Ahmed Arajiga, atasaidiwa na Mohamed Mkono kutokea Tanga, lakini atasaidiwa pia na Kasimu Mpanga, bila kusahau Amina Kiando atakuwa ni fourth official. Ile listi nzima yote ikiweza kuwekwa hadharani hapa, kikubwa ni kuweza kusubiri dakika 90 za aina gani katika mechi ya Kariakoo Derby ambayo sisi tunasema haina kipengele katika mchezo huu wa dabi. Na kwa sasa tuangazie takwimu muhimu zaidi kuelekea katika mechi ya Simba na Young Africans, ambapo kumbuka eneo muhimu katika michezo ama katika timu yoyote ni sehemu ya golikipa, na tuanzie kuangazia takwimu za golikipa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyu ni Musa Pinpin Camara. Amecheza michezo 20, amepata clean sheet 15, kafanya save 12, magoli ya kufungwa ni 8, dakika 1800, hakuna haja ya save penalty yoyote. Rashid, wakati mimi narejea katika kiti changu, takwimu hizi hapa za Pinpin Camara.
Yeah. Yeah, of course ukiangalia takwimu za Pinpin Camara zinakuonyesha kwamba huyu ni goalkeeper wa daraja la juu sana. Michezo 20. Kwangu mimi clean sheet huwa sio issue kubwa sana. Kwangu huwa ni save. Kwa sababu save ndio nafasi pekee ambayo inaweza kumpa mpinzani kuweza kupata goli. So ukiangalia michezo aliocheza na save alizokuwa nazo, save 12, michezo 20, kwenye uwiano wa namba kama ambavyo inaonekana, unaweza kuona kuna utofauti wa alama 8. Sio alama, ni namba 8, si ndio? Ili utimie 20. Lakini kuna possibility ya mchezo mmoja goalkeeper akafanya save 6, 7, 8, 9. Yaani mchezo mmoja akafanya save 9, kwa mfano kama goalkeeper Mhagama ile round ya kwanza, Castro Mhagama yule, au goalkeeper wa Kagera Sugar nani Chalamanda, alikuwa na uwezo mechi moja anafanya save 6, umeelewa?
Castro Mhagama. Wa Ken Gold. Ramadhan Chalamanda.
Lakini bado timu yake inapoteza. So unaweza kuangalia kwenye hizo takwimu za Pinpin Camara kwenye kile ambacho amekifanya kwenye hizo mechi 20. Of course ni goalkeeper wa daraja la juu sana. Na ni mtu ambaye anatoa security ya kujitosheleza kwenye safu ya ulinzi. Lakini kwa club kama ya Simba na walinzi waliokuwa nao ni high profile, quality yao jinsi waliokuwa nayo Kwa possibility ya kumlinda kwa kiwango kikubwa huwa inakuwa ni kubwa. So ndo maana kwangu mimi hata ukiniambia goalkeeper bora, si huwa sipendekezi sana, huwa sipendelei kuambiwa goalkeeper bora anakuwa na clean sheet. Huwa nafurahia zaidi kuambiwa goalkeeper bora anakuwa na save. Kwa sababu save ndio kitu pekee ambacho kinapeleka alama kwa mpinzani, au ndio kitu pekee ambacho kinampa sifa ya kuwa bora goalkeeper ambaye analinda milingoti mitatu. So Kamara for me ni goalkeeper ambaye ameleta kitu cha utofauti sana kwenye NBCPremierLeague msimu huu, na tunaamini Djigui Diarra amepata mpinzani hasa wa kumchallenge kwenye kile ambacho alikileta.
Sawa, huyo ni Pimpin Kamara, lakini takwimu za Djigui Diarra kwa uchache na yenyewe tuziangazie kwa upande wa Young Africans. Takwimu zake zipoje Djigui Diarra kwa msimu huu? Amefanya saves 21, kapata clean sheet 11, michezo 16, magoli ya kufungwa 7, dakika ni 1440. Penalty haja save penalty hata moja. Hiyo ni kwa upande wa takwimu za Djigui Diarra, lakini tutakuja kumzungumzia hapa Djigui Diarra screen protector muda mchache kutoka hivi sasa. Tupate mapumziko mafupi kisha tunarejea. Bado tupo na wewe mpaka 6 kamili za mchana. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vya michezo hapa Tanzania, na tukiongea hivi basi tunadhamiria kweli kweli, hama hii inaonyesha zaidi. Ndio maana hata exclusive nyingi unazipatia hapa, kama hii ya waamuzi hujasikia popote pale zaidi ya hapa, alafu wengine ndio watafuatia. Nipo na Rashid Hamis pamoja na Faraji Mustafa. Tuangazie Faraji, kwa tumeangazia takwimu za magolikipa, tumeanza na Pimpin Kamara, tuangazie za Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Amejipambanua kwa kiasi gani kwa takwimu zake? Save 21, clean sheet 11, michezo 16, magoli ya kufungwa 7, dakika 1440, haja save penalty mpaka hivi sasa.
Yes, ni performance nzuri kwa michezo aliocheza na clean sheet ambazo amezipata, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho cha kujadili ukiachana na clean sheet ambacho Rashidi amekigusia. Ukiangalia saves ndio sehemu mojawapo ya msingi zaidi ya kumpima golikipa ni bora kiasi gani. Na saves, kuna timu ambazo unaweza ukaziweka pembeni kwenye ligi yetu, kwa mfano Simba, Yanga na Azam. Unaweza ukaziweka pembeni zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni timu ambazo huwezi ukaona magolikipa wao wanajihusisha mara nyingi zaidi kukutwa kwenye box. Imenishangaza sana msimu huu mpaka sasa hivi kwa Djigui Diarra. Yaani saves 21 katika michezo 16 ambayo amecheza. Maana yake Yanga walikuwa wanafikika sana. Maana yake zile saves, maana yake defense line ya mwisho kabla ya kwenda golikipa, maana yake kuanzia kwa attackers walipitwa, midfield wakaja, defenders wakaja wakapitwa, keeper akasave. Ni mara chache sana kuona Yanga ama Simba golikipa yake akiwa na save nyingi, kwa sababu tunaamini ama tunaona
Kwa sababu ukiangalia kwa Pimpin Kamara ni 12, kwa
Mchezo
katika michezo
Yanga
20.
20.
21. Yes.
Yes, sasa vuta gap la yani maana yake kwa wastani Kamara ni michezo 12 ambayo labda kila mchezo ndani ya dakika 90 amesave moja. Michezo 8 yote hajaguswa. Hiyo ndo maana yangu. Lakini ukiangalia kwa Djigui Diarra zile save 21 zinakupa picha kwamba mazingira ukuta wa Yanga ulikuwa una shake sana, ndio maana walikuwa wanaweza Diarra kukutwa kirahisi. Lakini kwa ambacho amekifanya ni mwendelezo ambao tumeshaona ubora wake, japokuwa katika nyakati fulani ulikuwa unamuona Diarra ambaye anaweza akaruhusu magoli ambayo unasema kwa daraja lake hapaswi kufunga wale magoli, lakini inatokeaga kwenye mpira wa miguu kwa sababu tayari kuna standard ambayo alikuwa ameiseti ambayo tunamhukumu nayo. Yaani ni ile daraja ambalo la juu, tukiona unafanya tofauti na kile tunaanza kuquestion kwa sababu hatujazoea kumuona kwenye hayo mazingira. Kwa performance hii inakupa picha ya ule mwendelezo. Na Rashidi ameongea kitu kikubwa kwamba kwenye comparison ama kwenye ule ushindani sasa hivi Djigui Diarra inawezekana amepata mtu ambaye anaweza kumchallenge vizuri zaidi ambaye ni Musa Pimpin Kamara kutokana na nini na performance ambayo ameonyesha.
Yeah.
Lakini ukiangalia pia katika hii michezo Djigui Diarra ndo ameruhusu magoli machache kuliko Musa Kamara. Yaani licha ya michezo michache, yes, 7.
7 kwa 8.
Michezo michache lakini ameruhusu magoli machache kwamba performance yake pia unaweza ukaiassess kwamba licha ya kwamba amecheza michezo michache lakini amefanya vizuri zaidi kuruhusu magoli machache. Sasa ndio ile unakuja kwenye assumption unasema what if angecheza michezo yote?
Yani angekuwa amelevel michezo na Pimpin Kamara, pengine tungeona labda clean sheet zingeongezeka zaidi kutokana na performance, labda kutokana pia na uimara wa Yanga ambao kila baada ya muda unaona kuna makosa ambayo tunaona yanapungua.
Pimpin.
Kwa hiyo kwa ujumla Djigui Diarra bado ni miongoni mwa golikipa bora kwenye huu msimu na kuna huu ushindani ambao unaendelea, kwa sababu sasa hivi pia ukiangalia hizo namba unasema kidogo kama Simba wakiyumba ama ikitokea changamoto kama ambayo ilitokea juzi kwamba Musa Pimpin kama hajaanza akacheza golikipa mwingine, maana yake kuna possibility ya Djigui Diarra kuongeza namba clean sheet.
Sawa, hiyo ni sehemu ya magolikipa wa Simba pamoja na Young Africans, lakini kwa wakati huu hapa twende tukaangazie katika safu za ulinzi za klabu ya soka ya Simba kwa wachezaji ambao wamekuwa wakicheza. Che Fondoh Malone, tukianza hapo mtozi kidogo, tuanze kwenye sehemu ya ulinzi wa kulia. Sehemu ya ulinzi wa kulia kwa Shomari Kapombe. Tulinganishe upande huu, upande wa kulia huku Simba, upande huku wa Yanga. Tuanze na Shomari Kapombe. Takwimu zake zipoje? Kafanya interception 15, blocking 2, tackling 4, michezo 19. Shomari ametumika ndani ya dakika 1556, ametoa asisti 3, amefunga magoli 3. Rashid Hamis.
Best statistics. Hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Unajua ukiambiwa beki wa kisasa kwenye utaratibu wa kisasa wa kucheza, unaziona hizo takwimu eh? Interception. Interception ni moja kati ya tukio ambalo kwangu mimi
Tuwasaidie watazamaji wetu, tunaposema interception tunamaanisha nini?
interception Yani ni kitendo cha kuuiba mpira yani kabla haujafikia kwenye malengo yaliyokusudiwa na yani mimi nimemkusudia kumpa
Na mchezaji wa timu pinzani kuelekea kwa mchezaji mwenzake wa timu pinzani. Faraji.
Faraji, si ndio? Pasi wewe
Au tuchukue mimi hapa nimekusudia kumpasia Faraji, wewe upo katikati hapa.
Faraji, Sasa mimi nilichokiwin, nimewin maono yako wewe, unaelewa?
Ndio mchezo.
Yes.
Yani nimewin maono yako wewe na kwenda kuuiba ule mpira kabla hujamfikia, kwa sababu wakati naenda kuiba ule mpira huyu atakuwa hajafanya chochote zaidi ya kuusubiria ule mpira, unaelewa?
Faraji. Chochote. Mpira. Yeah.
Sasa ukiangalia Fadlu anavyoitengeneza timu yake, jinsi inavyocheza, utaratibu anaotumia, manake Shomari na Zimbwe wanakaa kuanzia kwenye line ya juu, so unaelewa? Che Fondoh Malone na Abdurazak Hamza wanasimama hapa, au sometime nani Karaboue wanakaa hapa, juu yake anakuwa ni Fabrice au atakuwepo Yusuf, si ndio?
Shamo Karaboue.
Maana yake ni nini? Wakati timu inanyang'anywa, wakati timu ina flow, ikinyang'anywa kwa haraka, hizo interception ambazo unaziona za Shomari Kapombe ni mipira ambayo anaiiba kutoka kwa mpinzani wakati wao wanafanya shambulizi au wanataka kuseti mpango wa kwenda kuishambulia Simba. Unaona hiyo interception anaiba. Kwa hiyo sio takwimu au sio numbers ambazo unaweza kuziona kwa mabeki wengi, hiyo namba ya interception, kwa sababu mtu wa haraka ambaye tunaamini anaweza kuwa na interception nyingi kuliko mtu yoyote ni center back au holding midfielder au kiungo, yes, kiungo mkabaji.
Kiungo. Kiungo mkabaji.
Ndio wachezaji ambao unaamini wana uwezo kuwa na namba kubwa ya interception. Lakini ukiona fullback ana namba ile, manake huyu ni beki wa kiwango cha juu sana. Na nafikiri bado Shomari Kapombe ni mfano wa kuigwa kwenye ligi yetu, hasa wazawa.
Sawa, huyo ni Shomari Kapombe. Tuangazie takwimu kwa upande wa Yanga sasa. Israel Patrick Mwenda tangia ajiunge ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa kwa mkopo kutokea Singida Black Stars amecheza michezo mingapi? Hii ni michezo yote ni kwa ujumla. Michezo aliyocheza Yanga ni 7, michezo aliyocheza Singida amecheza michezo 4, kwa hiyo jumla ni michezo yake 11. Kwa hiyo yote imejumuishwa hapa. Yeye ni mlinzi wa kulia, amepata namba mara nyingi kidogo hivi sasa, amekuwa ni chaguo la kwanza kwa kikosi cha Young Africans. Upande wa kulia ana interception 12, Blocking hajafanya hata moja, tackling amefanya 4, michezo 11, katumika dakika 946, hajatoa assist hata moja, ana goli moja tu kwa hivi sasa. Ni mlinzi wa kulia na kikosi cha Young Africans. Faraj Mustafa.
Yes, sio mbaya sana kutokana na sifa zile traits za defender ama fullback ambazo tunasema primary roles. Jukumu la kwanza la mchezaji ndani ya kiwanja tunaona amefanya kuingilia mchezo mara 12. Maana yake kuna mazingira ambayo kwenye kuingilia mchezo tunaweza kuangalia katika mazingira mawili. Wakati nyinyi mnapokuwa mnashambuliwa, unaweza ukauiba mchezo, ukauiba mpira, wewe ukawa source ya kwenda kuzalisha goli. Lakini pia kuna moment ambapo team kama ambavyo umeongea Rashidi, fullbacks wanakuwa kwenye halfway line, yani juu zaidi ya mstari, nusu ya uwanja. Maana yake nini? Anawezekana pia pale pale akaiba mpira wakati wao wako nusu ya uwanja, akainitiate nini shambulizi, anaweza akapasia kwenda ndani alafu akatanua. Kwa hiyo kwenye haya mazingira mawili unaweza ukaangalia, lakini nyingi huwa zinatokea interception nyingi za defenders huwa zinatokea kwenye eneo lao, yani low block. Wakati wanaposhambuliwa lazima zinatokea nyingi zaidi kuliko wakati wana attack, kwa sababu mara nyingi wakati wanashambuliwa tunategemea kuona muundo ule wa ulinzi au ile sanaa ya ulinzi, ile formality ikiwa vizuri, tofauti na yale mashambulizi ya kujibu, kwa sababu counter attack mnakuwa ile defensive structure inakuwa disorganized, yani unakuwa fullback ameondoka, fullback ameondoka, kwa hiyo kuna mashimo. Lakini pale ambapo unakuwa mmejipanga, mnasubiri watu wanaomiliki mpira waje, maana yake mtakuwa kwenye muundo ambao unaeleweka. Kwa hiyo ni rahisi kufanyaje kuweza kuiba hiyo mipira. Kingine ambacho kidogo nimekiona ni kwenye slide zile tackling.
Slide tackling.
Kwenye tackling pia inaweza kuwa ni mojawapo ya sifa ya kuna tackling ambayo defender anaweza akaifanya mpira usitoke akaanzisha shambulizi, lakini kuna ile ambayo anaweza akafanya slide tackle mpira ukatoka kama ameua move, anaenda kujipanga wakati mpinzani anakuja kurusha mpira.
Okay, sawa. Sasa kwa sababu tulianza Simba, turejee Young Africans. Upande wa kushoto ni Shadrack Isaka Boka. Mayday, Mayday. Takwimu zake Shadrack Isaka Boka zipoje ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa ndio msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans? Mlinzi wa kushoto Shadrack Boka Isaka, interception anazo 10, blocking anazo 3, tackling hana, michezo 19, dakika ni 1286, ametoa pasi za usaidizi wa magoli mara 2, wakati ana goli moja ambayo alifunga juzi dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Ni mchezaji wa aina gani ndani ya kikosi cha Young Africans? Analeta kitu gani akiwa uwanjani, Rashid Hamis?
Yeah, of course mimi napenda staili yake ya uchezaji. Ni mchezaji mzuri, ana speed, interception zake nafikiri zinatokana na moment zake kiwanjani. Tackling huwezi kumtarajia kutokana na umbile lake, na sio, unajua tackling unahitaji kuwa na akili ya ziada kufanya tackling. Sababu hizi tackling ziko nyingi. Umeelewa? Aha, kuna block tackling, kuna sliding tackling, kuna side tackling. Hayo yote matatu nilokutajia hapo, huyu huwezi kupata hata moja kwa sababu aina ya style ambayo yeye anacheza. Lakini unaweza kumpa nafasi nzuri, ana assist 2, ana goli moja, maanake ni kama amehusika kwenye magoli matatu, mchango mzima wa Young Africans. So kwenye kile ambacho najaribu kumwangalia Shadrack Boka mara nyingi zaidi. Shadrack Boka ni beki ambaye ana overlap muda mwingi sana. Lakini kwa nini ana assist 2? On which way hakupaswa kuwa na assist 2. Alipaswa kuwa na zaidi ya assist 2.
Kutokana na mwendo wake.
Kutokana na mwendo wake, kutokana na staili ya Young Africans wanaoicheza.
Ya Yanga wanavyocheza.
Inavyocheza.
Ndio beki pekee ambaye ana overlap mara nyingi zaidi kuliko beki yoyote wa ligi kuu. Unaelewa?
Ndio.
Shadrack Boka ndio beki pekee ambaye ana overlap mara nyingi zaidi kuliko beki yoyote upande huu anaocheza Shadrack Boka. So assist 2 ni kama failure. Unaelewa? Lakini unaweza kupongeza kwa sababu ndio msimu wake wa kwanza, si ndio? Lakini kuna namna ambavyo naamini kama wanaweza mwalimu akamshape vizuri, Shadrack Boka anaweza kuwa na faida kubwa sana kwa sababu ya pesa aliyokuwa nayo na uwezo wa kupiga mpira kutoka eneo moja kwenda eneo la pili. So ile accuracy ya kupiga zile cross ndio ambayo inakosekana kwa Shadrack Boka, ndio unakuja kuona ana assist 2. Na bahati mbaya sana Ili iwe assist na ule mpasia inabidi afunge. Hiyo nao ni bahati mbaya. Kwamba ikipita maana yake haiwezi kuwa assist.
Ikipita hajafunga haijahesabiwa.
Kwa ili iwe assist ni umpatie mtu afunge. Lakini kwenye kile ambacho ameshakifanya Dube, amekifanya Mzize, amekifanya Aziz Ki, manake unaona accuracy ya Boka kwenye kupiga cross haikuwa maridadi sana.
Aziz Ki.
So anatakiwa kurekebisha hapo. Nafikiri anaweza kawa ni moja kati ya left back wa hatari sana.
Sawa, huyo ni Rashid Hamisi akiweza kumzungumzia Shadrack Boka Isaka Isaka Mayday Mayday. Na wakati huu tuangazie upande wa Simba. Hapa tunakwenda kumwangazia mlinzi Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Takwimu zake zipoje katika msimu huu ndani ya ligi kuu ya NBC? Amefanya interception 17, akafanya blocking 2, tackling kafanya mara 7, michezo 18 ambayo ameicheza, dakika ni 1293. Ametoa asisti 3, ana bao 1 Shabalala msimu huu. Faraji Mustafa.
Numbers hapo. Katika magoli Simba ambao amefunga amechangia 4, assist 3. Ukiangalia Fadlu Davids ambazo silaha yake moja kubwa zaidi. Tunajua eneo la katikati ya kiwanja ndio muhimu kushika mchezo, lakini silaha mojawapo ya Simba ni hawa mafubaki wake wa kulia na wa kushoto, Zimbwe na Kapombe. Na ndio maana kwenye mchango wa magoli unaona namba zao zinasoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muundo ambavyo wanapokuwa wanaenda kushambulia unavyokuwa. Mara nyingi kama nilivyotoka kuongea mwanzo, kwa Yanga wanavyocheza, wanakuwa mafullback wanakuwa kwenye nusu ya karibia ya uwanja. Wanatoa advantage kwa center backs kustretch, imradi goalkeeper awe na option ya kupasia. Lakini pia ikitokea timu ina press juu, maana yake keeper atakuwa na option ya kupiga sideway pass ambapo ndio utawakuta hawa. Kwa hiyo kuinitiate mashambulizi hawa wanatumika sana. Lakini ukumbuke pia wanacheza, unaweza kusema kwa ujumla ni wachezaji wa pembeni wa kisasa ambao katika soka la leo tunawahitaji. Ndio maana mara nyingi unaona Zimbwe anakuwa ndani ya box, anakuwa akifika nusu sio tena ndani sana, na anaingia ndani, yani anakaa chini, anatengeneza advantage ya kuwa na watu wengi ndani wakati winga labda amechukua mpira pembeni. Kwa hiyo hii ni faida ambayo unaona mara nyingi anaweza kuzalisha magoli kwa sababu unamkuta nusu zaidi, sio mara nyingi pembeni kiwanja.
Okay. Sawa. Na baada ya kutoka pembeni, kwa sasa tuweze kuangazia katikati, ma central defenders namba 4 pamoja na namba 5. Tuanzie kikosi cha Young Africans. Mara nyingi pair ambayo inakuwa inacheza ni wachezaji wawili, Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca Hamad. Tuangazie takwimu za Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamad Abdullah Bacca. Dickson Job yeye amefanya interception 25, blocking kafanya 5, tackling 6, michezo 19, dakika ni 1642. Hana assist wala hana goli. Takwimu za Dickson Job ni hizo hapo, lakini tuangazie pia na takwimu za Ibrahim Abdullah Hamad Bacca.
Super kabisa.
Takwimu zake zipoje ndani ya kikosi cha Young Africans kwa msimu huu baada ya kuzitazama hizi takwimu za Dickson Job? Nyota Ibrahim Abdullah Bacca, yeye takwimu zake zipoje? Ibrahim Hamad Abdullah Bacca amefanya interception 23, blocking kafanya 6, tackling kafanya 3, michezo 19, dakika 1533. Hana assist hata moja, amefunga mabao 4 mpaka hivi sasa. Rashid Hamis, pair ya wachezaji hawa wawili ndani ya kikosi cha Young Africans
Umegundua nini kwenye hizi takwimu zilivyokuja? Kwa zilivyoletwa Job pamoja na Bacca. Umegundua nini kwa haraka haraka?
ni Wamba.
Sasa nitakuonyesha kitu ambacho hujagundua kwa haraka haraka. Hizi ni takwimu za nani? Za Bacca.
Baka.
Ana interception 23. Ana blocking 6. Ana tackling 3. Mtozi, turudishie takwimu za Job.
25.
Dickson Job ana interception 25.
Ana interception 25. Sawa. Alafu nafikiri ana blocking 7.
Ya 7 ya.
Ana blocking 5.
Blocking
Ana blocking 5, si ndio? Ana blocking 5, ana tackling
tackling
Tackling 6.
6.
6.
Yes.
Umeona? Huyu ni namba 4 na namba 5. Sawa.
Kwenye blocking nani ana 5 wakati Bacca ana 6. Tackling yeye ana 6,
6.
6.
Bacca ana 3.
Nataka kukwambia sasa kitu hapa. Utofauti sasa hapa ndipo ambapo Mara nyingi Baraka wakati anampa jina Dickson Job kwamba ni ile big brain defender,
Big brain defender.
Big brain defender.
Hii ndo inaenda kukupa uhalisia kwamba ni moja kati ya mabeki ambao wanatumia akili nyingi sana. Huyu ni namba 5 Young Africans. Baka anacheza namba 4. Sio, naelewa. Master wa kufanya tackling ni Ibrahim Abdullah Bacca. Ni master wa kufanya tackling. Ana uwezo wa kufanya tackling zote tatu kwa wakati tofauti. On which way Dickson Job hawezi kufanya blocking zote tatu ambazo ana uwezo wa kufanya Baka. Lakini kwa nini Dickson Job anazo nyingi kuliko Baka? Ni kwa sababu anamridi vizuri sana
Baka.
Baka. So unaelewa? Eneo la interception ndio eneo ambalo nilisema toka awali kwamba haya ni maeneo ambayo center back ndio ambao wanapaswa kuwa na namba kubwa kuliko mtu yoyote. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye ana read match kwa kiwango cha juu. Ukiondoa goalkeeper. Yaani goalkeeper ndo anatakiwa kuwa na high capacity ya game reading. Anayefuata ni ma center back ambao wao movement wanakwenda kushambulia mzima, yes.
Maana goalkeeper anauona uwanja mzima.
Yaani wakati timu inakwenda kushambulia, center back anahusika kwenye kuitazama timu yake inavyo flow. Wakati timu inakuja kushambuliwa, ana nafasi kubwa ya kuzungumza na watu kabla hawajafika kwenye hizo zono za wao kuwa hatarishi zaidi. So ukiangalia namba za Dickson Job ndizo ambazo zinaendelea kukushawishi kwamba waliyempa kuwa MVP wa ligi hawakukosea kutokana na aina ya tackling na aina ya takwimu ambazo amekuwa nazo.
Namba zake.
Kwanza kimo chake, umeelewa? Aina ya kimo chake kinampa nafasi nzuri ya kufanya tackling. Uwezo wake wa kutafsiri mechi unampa nafasi nzuri ya kufanya blocking na kufanya interception. So kwenye assist na magoli inawezekana ikawa ni bahati au sio bahati, kwa sababu ya mfumo wa mwalimu haumhitaji zaidi ya kusogea. Mtu ambaye pengine nilitegemea angekuwa na namba nzuri kuliko yeye ni Baka, ambaye yeye mara nyingi anahusika kwenye matukio kabla ya Dickson Job kuja kumcorrect.
Kuja
Sio? So Baka alipaswa kuwa na namba nzuri zaidi kuliko Job.
Job.
Lakini in other way mimi nitakupa as additions. Kama unafuatilia vizuri viwango vya masenta back wa Young Africans, Ibrahim Hamad Bacca uwezo wake ni kama unaanza kushuka taratibu taratibu, namna ya kutafsiri matukio, namna ya kuyaendea matukio na namna ya kuifanya timu kuwa sehemu salama. Fanya hiyo tathmini, kuna namna Baka uwezo wake unashuka kidogo kidogo.
Tafiti. Inawezekana season syndrome, kutumika michezo mingi,
Yes, inawezekana. Yes, of course hiyo inaweza kuwa ni moja kati ya sababu kubwa, anatumika sana.
uchovu ule wa msimu.
Yes, lakini zipo treatment ambazo kwa Young Africans, kwa level ya club kama Young Africans wanapaswa kuwa wanamtengeneza hiyo treatment beki ambaye sio tu Yanga, ni timu ya taifa pia. Tunamtazama Baka kama mtu sahihi, mtu hatari, mtu muhimu kwenye taifa hili. So Young Africans wanatakiwa kumfanyia special treatment kusema kweli. Inawezekana uwezo wake unashuka kutokana na huo uchovu. Naungana wewe.
Sawa, hiyo season syndrome, kutumika muda mrefu kidogo, refreshment. Tutazame kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Hapa Simba tumeweka walinzi watatu, wakati ambao mara nyingi kuna hiyo rotation kubwa ambayo inafanyika kwa wachezaji hao watatu. Tuanze na walinzi wa Simba Sports Club. Hapa kuna Chamou Karaboue, kuna Abdurazak Hamza, kuna Shefondo Malone ambao hapo katika hizo pacha mbili wamekuwa wakicheza sana. Tutazame takwimu zao zipoje kwa wakati huu kwa upande wa Simba Sports Club, mnyama mkali chini ya kocha Fadhurahman Davis. Takwimu zao ndani ya kikosi cha Simba, Che Malone Fondoh interception ikafanya 29. Inawezekana katika walinzi wote, yes, ana wazidi walinzi wote Shefondo Malone. Shefondo hapa kawazidi Interception wote, sio Simba wenzake, sio Yanga.
Wote. Sio ya
Interception 29, hii kiboko kabisa. Blocking 11, hii pia na yenyewe pia kazidi wote.
kiboko kiboko.
Tackling kafanya 5, michezo 19, dakika 1640, hana assist hata moja, amefunga magoli mawili.
Fantastic.
Kiachana na Che Malone Fondoh, tutazame takwimu za mchezaji mwingine Abdurazak Hamza. Yeye kafanya interception 14, blocking kafanya 2, tackling kafanya 2, michezo 16, dakika ni 1283, hana assist hata moja, amefunga bao moja.
Uvivu.
Lakini tumwangazie mchezaji mwingine Chamou Karaboue kafanya interception 9, blocking 2, tackling 0, michezo 12, dakika 878, hana assist, hana goli. Faraji Mustafa.
Che Malone kiboko. Che Malone kiboko sana.
Kiboko kabisa.
Yes, namba zake zile bana zinakupa picha namna ambavyo kuna kitu kinaitwa tactical awareness. Yaani ule uwezo wa mchezaji kimbinu kuweza kutafasiri matukio ambayo yanapaswa kufanyika ndani ya kiwanja kutokana na eneo. Ukiangalia interception ambazo amezifanya, tunarudi pale mwanzo ambacho kuna kitu tulikiongea kwamba tegemea kuona namba kubwa ya ma center back ama kiungo wa ulinzi kuwa na interception nyingi kuliko full backs ama kuliko mchezaji yoyote. Dhana yake ndio hii hapa kwa Che Malone. Kuiba ama kuingilia tukio la mpira kutokwenda kwa mpinzani amefanya mara nyingi zaidi. Maana yake pale ameua move za timu pinzani, yani walizokutana nazo zote yeye ameua, kwa sababu umeuiba mchezo mara 29, maana yake amefanikiwa. Inakupa picha kwamba inawezekana ni sifa mojawapo ambayo ameiongeza msimu huu kutokana na position ambayo alikuwa anacheza msimu uliopita. Msimu uliopita alikuwa anacheza kama left side center back, lakini sasa hivi unamuona kama right side center back ambaye ni namba 5. Maana yake kwenye maamuzi anakuwa sahihi zaidi kwa sababu mguu ambao ni preferable kwake wa kulia ndio mara nyingi msimu jana ulikuwa unampa tabu kutani kufanya zile inside turns. Yani anapokea mpira anaingia ndani, mchezaji anaweza akaiba, ananufaika nao. Sasa hivi ameimarika zaidi hapo. Lakini pia tafsiri nyingine kwamba ni bora, angalia blocks alizozifanya. Mara nyingi zaidi kwenye kublock, maana yake unazuia mpira usiende sehemu. Sana sana tunahesabu hata kwenye kulenga goli. Yaani maana yake ukiuzuia sio goli, maana yake umeipa timu faida. Kwenye hizi sifa zote unaweza ukaona kabisa ni namna gani amewazidi defender wote wakati. Sio wakati tu, hata hawa pembeni ambao tumewajadili.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa Simba Sports Club, eneo la ulinzi. Kumbuka pia tutakuwa na vipengele vingine vipindi vijavyo kuhusiana na eneo la kiungo, washambuliaji hapo attacking, hapo attackers, tutakuja kugusia
Attackers.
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 Lakini nikwambie kitu kwa yule Che Fondoh Malone.
Na kingine hapo hapo Rashid, kwa namba za Che Fondoh Malone hapa sasa ndo watu wanakuwa wanajua kwamba kwa nini mchezaji anapangwa, vile vichipu vinavyowekwa vile na watu wanaposoma hivi vitu ndio kwa nini mchezaji aanze.
Sahihi.
Ndio nitakwambia umeona hizo takwimu za Che Fondoh Malone. Amewazidi kwenye hizi timu mbili, tumefanya comparison timu mbili, yani Simba na Yanga. Che Fondoh Malone amekuwa na namba nzuri zaidi kwenye eneo ambalo anacheza.
Ya wengine.
Lakini ndio center back ambaye kafanya makosa mengi kuliko timu zote mbili. Sio kama unanielewa? Yaani ndio center back ambaye kafanya makosa mengi zaidi kuliko ma center back wa timu zote mbili, yani wa Simba na Yanga.
Wote wa timu zote na
Yani yeye ndo anaongoza kwa kufanya hayo makosa. Lakini kwa nini mwalimu Fadlu anamwanzisha? Yaani ameigharimu timu zaidi ya mechi 4 Che Fondoh Malone msimu huu. Yaani kaigharimu Simba zaidi ya mechi 4. Lakini bado mwalimu anaamini. Ni kwa sababu ya hizi namba. Yaani ukiondoa hizi namba, yani umeona ile interception, blocking. Unaelewa? Interception na blocking maana yake ni zuio la hatari golini. Lakini makosa ambayo amekuwa anayafanya Che Fondoh Malone yanamshawishi Fadlu kuendelea kumpa nafasi dhidi ya Chamou Karaboue. Karaboue unaona pale kafanya interception 9, kafanya blocking 2, si ndio? Hana tackling. Ni kwa sababu pia hapati game times, si ndio? Hiyo game times ambayo hapati ni kutokana na uwezo Ambao wamekuwa wakionyesha Abdulrazak Hamza pamoja na yes, hizi hapo umeona interception 9, blocking 2, tackling 0.
9. Morphology yake ile
Morphology yake, of course morphology yake tackling ni mtihani kama back, kama Boka, unaelewa?
Ingawaje kuna msemo mmoja kitani kitani tunasema hakuna Mzanzibari asiyejua kupiga tackle.
Ni ngumu sana kaka. Watu wote Yani kuanzia Ali Ali, Cannavaro, Said Moradi,
Wazanzibari. Saidi Moradi.
Hivi Agrey alikuwa anapiga?
Agrey kaka alikuwa anapiga tackling mpaka anataka kuua.
Sema Sebo ndo anapiga.
Cannavaro.
Sebo ndo hatari zaidi.
Mwinyi Haji.
Sebo mpaka nikamwambia Sebo kwenye walimposti Pamba alifanya tackling moja, nikamwambia, nikaposti kwenye ukurasa wake pale, nikamwambia Sebo, ukifanya tena hizi mwezi wa Ramadhani nakuletea box la tende. Unaelewa? Kwa sababu naamini hata kuona kufu hizo. So Che Fondoh Malone ni moja kati ya ma center back wa Simba ambao wanafanya vizuri, lakini ndio wenye makosa kuliko wengine. Lakini level quality ya aliyokuwa nayo amewazidi mbali sana Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue.
Chamou Karaboue.
Lakini kungekuwa na defender wa sifa ya Dickson Job kwenye klabu ya Simba, Che Fondoh Malone angekuwa anakaa nje, pengine sasa hivi naye angekuwa anavaa koti anasikia baridi kwenye mbao ndefu kutokana na makosa ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mechi.
Nakuelewa.
Sawa, hiyo ni kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Yanga akiwa nyumbani, kwa hiyo Yanga atakuwa mwenyeji kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club wana Lunyasi. Tuangazie taarifa nyingine ambapo taarifa hii ilitolewa na bodi ya ligi hapo jana, ambapo mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji na Simba, Simba akiwa nyumbani, uliokuwa umeondolewa kwenye ratiba ya ligi baada ya Dodoma Jiji kupata ajali, sasa umepangwa kuchezwa Machi 14 mwaka 2025. Katika taarifa ambayo imetolewa na bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imesema mchezo huo nambari 148 utachezwa majira ya saa 10 alasiri kwenye dimba la KMC Complex Februari 10. Klabu ya Dodoma Jiji ikitokea mkoani Lindi kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo Football Club the Southern Killers ilipata ajali ikielekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuvaana na Simba, na baada ya mechi dhidi ya Yanga na ule wa shirikisho dhidi ya TMA, Simba itacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Hiyo ni taarifa ya bodi ya ligi. Nikasema kwa sababu Eh?
Vibaya ratiba hiyo. Ratiba imewakalia vibaya Simba Sports.
Simba Sponga.
Simba Sports ratiba tarehe 8 anadimua.
Tarehe 8. Anacheza na TMA.
Tarehe 11
Alafu tarehe 14.
Alafu tarehe 14. Umeona ratiba hiyo? Alafu tarehe, manake kuna mechi moja inabidi utumie uwezo wa akili 100%, matumizi ya mwili 100%.
Ambao ni ya tarehe 8.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Yaani kama kuna asilimia utaipunguza maa.
Nadhani dhidi ya TMA.
Hata hiyo au TMA.
TMA, TMA kwa sababu
Unaelewa? Au TMA manake wao wanakuja wanaikuta timu tayari ishatumika. Kama unakumbuka walishawahi kucheza Simba na Simba alicheza na Yanga.
kwa rotation ya Fadlu
Alafu Simba ilikuwa kama wanajivuta sana. Yaani kiwango chao kilikuwa cha chini. Kwa hiyo walikuwa wanajivuta kuja kucheza na Yanga Afrika. Yanga Afrika walikuwa kwenye peak ya kiwango cha juu kabisa. Yaani Yanga Afrika ulikuwa ukifanya kosa moja tu unapigwa ngumi nyingi mpaka unasema hiki nini? Unaelewa? Sasa Simba walivyojivuta kwenye ile mechi, bahati mbaya ratiba ikawa kama hivi ambavyo unaiona, 8, 11, 14. Mechi inayofuata baada ya Yanga walikuwa kucheza na Namungo. Unakumbuka ile mechi?
Ile ya nanili ya coach
ya pale. Ile ndio mechi pekee ambayo mimi binafsi nilikuwa naamini. Baada ya Zimbwe kuongea, nilikuwa naamini kabla hata Zimbwe hajaongea, hakuna mchezaji yoyote wa Simba alikuwa anatamani kucheza mechi na Namungo. Kwa sababu yani walikuwa offline. Timu nzima walikuwa offline. Lakini unajua kucheza na Namungo, angalia kilicho kutokea. Yaani ilikuwa ni kama wanalazimishwa kucheza ile mechi. Na matokeo kama mabaya. Si ndio ile mechi ambayo kocha aliingiza washambuliaji wote? Chilunda, Baleke, Boko.
Kwani sio hiyo moja moja?
Hiyo moja moja.
Si ndio ile mechi hapa?
Ilichezwa Uhuru.
Ilichezwa Uhuru.
Ambayo Dennis Kitambi kabla ya game
tunapiga mchuzi juu.
Alisema hivi kwamba Simba afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, tunacheza hivi, tunacheza hivi, tunacheza hivi.
Ni mwalimu ana analyze opponent namna ambavyo itakiwa wawe.
Alafu na baada ya mechi akasema si mliona tulifanya hivi, tufanya hivi, tufanya hivi, tufanya hivi, tufanya hivi.
Uzuri wa Kitambi ndio tabia yake. Kabla na baada.
Sasa ni bahati Of course ni bahati nzuri, lakini sio ya kujipa asilimia zote kwa sababu hujawaona TMA. Umeelewa? Kwa sisi ambao tunafuatilia fuatilia championship, umeelewa? TMA mwaka
Timu hii ina
Na watu bana.
jana TMA walikuwa vizuri sana
Ndio walikuwa vizuri sana
sasa hivi
sana kuliko msimu huu.
kuliko hata msimu huu.
safari hii wapo nafasi ya 6 na wamemuondosha mwalimu Maka Mwalusie, wamemchukua Mohamed Leiza, yule kopo kocha msaidizi wa Fountain Gate na Mohamed Muya.
Kuliko msimu huu.
No.
Kwa hiyo ndo wamemchukua yule. Na ukiangalia kwenye kikosi chao kuna nyota ambao wa ligi kuu levels wakina Vedastus, Venance Ludovic
Tayari.
Venus Mbao.
alicheza African Leon Mbao, alicheza Mwadui, Shabani Msala, Paulo Godfrey. Wakati msimu unaanza walimchukua Sixtus Sabiro, walimchukua nyota na Jimmy Shoji Mwaisondola msimu ulivyoanza.
Sabiro pia yupo pale. Hakupata nafasi muda mwingi sana.
Kwa hiyo ina wachezaji
Waisondola. Wana Abdulaziz Sheame, striker wao yule Sheame naye mchezaji mzuri sana.
Shehame
Na nafikiri yupo kwenye race ya top scorer pale.
Abdulaziz kwenye lesi ana magoli mengi.
Umeelewa?
Nadhani pia wanaye Kapera kama sosei.
Ya Ramadhani Kapera.
Sasa sasa
Ya sahihi.
Ramadhani Kapera.
kama Young Africa watafanikiwa kuipa mechi joto ambalo tunasema haina kipengele, Simba hiyo mechi ya TMA inaweza kaenda kuwapalia.
Kweli chi.
Nakwambia.
Sawa, shukrani sana Rashid Habis pamoja na Faraji Mustafa. Bwana Rashid mtu bingwa kabisa. Salamu zako unajua tutazipokea hapa.
Inshallah mimi. Salamu tazipata kaka. Mimi matokeo ya mechi ya Simba na Yanga ninayo.
Sawa bwana.
Unaona anashinda kaka. Fanya unaona anashinda.
Timu ambayo itakuwa bora.
Anaogopa.
Anaogopa.
Sawa, Faraji Mustafa yuko hapa pamoja na Rashid Hamis. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni joto la Afrika.